Bunge la Seneti sasa linataka mawaziri Charles Keter na John Munyes kuadhibiwa baada ya wawili hao kukwepa vikao vya seneti hapo jana. Katika hoja ya kutokuwa na imani na mawaziri hao iliyowasilishwa na seneta wa Siaya James Orengo, maseneta wanasema kuwa wawili hao wamezembea kazini na kusababisha kuongezeka kwa bei ya mafuta nchini.
Waziri wa madini na mafuta John Munyes na waziri wa kawi Charles Keter walipaswa kufika mbele ya seneti hapo jana kujibu maswali yanayofungamana na kupanda kwa bei ya mafuta na bidhaa za petroli nchini, lakini walikaidi. Bunge la seneti lilikasirishwa na hatua hiyo na kuweka pembeni shughuli za bunge hilo alasiri nzima ili kujadili hoja ya kutokuwa na imani na mawaziri hao na kutaka watimuliwe ofisini.
But they cannot bring their pride and arrogance to this house. We will deal with them. We will not entertain that kind of rudeness, that kind of indecency.
We are calling upon the president to respond to the people of Kenya because his cabinet secretaries have failed in their duties.
We have an economy and a country that is being run like a juakali. How do you explain that a nation has never had a cabinet meeting for 8 months?
Why is the president so silent? The president should come out so loudly and save Kenyans.
Bunge la seneti limelalama kuongezwa kwa bei ya mafuta nchini, likitaja hatua hiyo kama msumari moto kwenye donda kwa Wakenya.
We should not be here if we cannot be able to defend the people who are on the ground. So for these two fugitives of accountability, Article 226 subsection of Kenya will go after you.
We are not calling them because we are idle. We're not calling them because we have our own issues we want to address. It is on behalf of the Kenyans, the people of Kenya, who their sovereign power is exercised through us, Madam Speaker.
Hata hivyo, waziri wa kawi Charles Keter amejiondoa kwenye vuta ni kuvute ya bei ya mafuta, akisema kuwa wizara yake haijahusika na kuwa masuala ya kuongeza au kupunguza bei ya mafuta yamo chini ya wizara ya madini inayoongozwa na John Munyes. Bunge la Kitaifa hapo jana ilianzisha mchakato wa kuangazia suala la bei ya mafuta na kutwika kamati ya fedha jukumu hilo. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.